Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kuwa macho na makini dhidi ya mbinu zozote zinazoweza kufanywa kuambukiza ugonjwa wa korona ama magonjwa mengine. Pia aliwashukuru viongozi wa dini na Watanzania wote kwa kuitikia wito wa kumuomba Mungu ili aepushe janga la ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona.
Ninashukuru sana kwa sala mnazotuombea. Ninashukuru sana kwa maombi wa Tanzania wanayoyatoa kwa ajili ya kuiombea taifa hili. Mimi najisikia raha kuwa ndani ya uongozi wa watu wanaompenda Mungu. Endeleeni kutuombea na Mungu atatusaidia katika maisha yetu. Tanzania Mungu anaipenda. Tuendelee kumtegemea Mungu na Mungu siku zote atatufanya sisi tushinde.
Taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari na kurugenzi ya mawasiliano Ikulu inasema Rais Magufuli alitoa shukrani hizo jana alipokaribishwa kuwasalimu waumini wa Kanisa Katoliki Parokia ya Bikira Maria Imakulata Chamwino mkoani Dodoma baada ya kuhudhuria misa takatifu ya siku ya Utatu Mtakatifu iliyoongozwa na paroko wa parokia hiyo Padri Paul Mapalala. Taarifa hiyo ilisema Rais Magufuli alisema Mwenyezi Mungu amejibu maombi ya Watanzania ambao wamesali, wamefanya toba ya kufunga na matokeo yake maambukizi ya virusi vya korona yamepungua na wananchi wanaendelea na maisha yao huku wakichapa kazi na uzalishaji mali, tofauti na ilivyodhaniwa kuwa ugonjwa huo ungesababisha madhara makubwa.
Shetani atashindwa siku zote kwa sababu Watanzania wanampenda Mungu. Na ndiyo maana hata korona imekoromea huko huko mbali. Tuendelee kuchukua hatua tunazozifanya ikiwa ni pamoja na kujifukizia na shughuli zingine zote. Miti ilibarikiwa na Mungu. Na miti, kutumia miti katika hatua mbalimbali pia ni ushuhuda wa pekee wa maarifa tuliyopewa na Mungu.
Alitoa wito huo kwa Watanzania wote kuendelea kuwa makini dhidi ya mbinu zozote zitakazoweza kufanya maambukizi ya ugonjwa huo au magonjwa mengine, huku akimshukuru Mungu na kutumaini Mwenyezi Mungu aliye muweza wa yote. Akiwa kanisani hapo, Rais Magufuli aliendesha harambee ya kuchangia upanuzi wa kanisa hilo na kufanikiwa kuchangia zaidi ya shilingi milioni 17, ikiwemo yeye mwenyewe kuchangia shilingi milioni 10 ili ujenzi huo uweze kufanikiwa na mifuko 76 ya saruji, na ametaka upanuzi huo wa kanisa hilo uanze mapema. Tangu kuibuka kwa ugonjwa wa korona, Rais Magufuli aliwahimiza Watanzania kuomba Mungu huku akifanya kazi bila hofu. Kwa mara ya kwanza aliomba viongozi wa dini na Watanzania kuomba Mungu kwa siku 3 wakati ugonjwa umeingia kwa kasi, jambo ambalo lilitekelezwa kwa ufasaha. Pia baada ya wagonjwa kupungua katika hospitali mbalimbali, Rais Magufuli aliwaomba Watanzania kushukuru Mungu kwa kusaidia kupungua maambukizi ya ugonjwa huo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike page zetu zote. Mimi naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.